Yanaonyesha juu ya maisha yetu ya kawaida tuliyo nayo, hilo la kwanza. Lakini inaonyesha maisha yetu ya kiroho tuliyo nayo, hilo likiwa ni jambo la pili. Lakini katika maisha tuliyo nayo utaona ya kwamba kunayo habari ya mwili, lakini pia kuna habari ya roho. Ni vitu ambavyo viko pamoja. Na hivi vitu viko katika vita kubwa, kwa sababu kimojawapo kinaweza kikapelekea kukikosesha chenzake. Yaani kwa maana ya kwamba kama kiongozi wetu wa ibada alivyokuwa hapa, roho wakati mwingine inapokuwa imefanikiwa hata mwilini tunaweza tukashuhudia mafanikio. Lakini roho kama haijafanikiwa tunaweza tukashuhudia katika habari ya mwili ya kwamba sasa anguko lipo. Lakini sasa katika habari ya mwili, hilo ni jambo la kawaida. Yaani wakati mwingine kuchakaa. Mtume Paulo anatumia lugha ya kuchakaa. Lakini wakati mwingine ni yale ambayo tunayapitia. Kwa mfano, katika ulimwengu huu tunazo dhiki, tunayo magonjwa, tunazo taabu, tuna vilio, tuna misiba, tuna miili ambayo siku moja nasi tutakufa. Lakini tuko katika ulimwengu ambao sio kwamba kila tunachokihitaji tunakipata. Tunahangaika sana, na wakati mwingine inafikia hatua tumechoka. Kitu ambacho kimechoka, wakati mwingine watu wanaweza wakasema kwamba kitu hiki kimechakaa. Sasa Mtume Paulo kwa kuichukulia ama kuyachukulia haya na katika ujumbe ambao anauweka katika kanisa, anasema ya kwamba kunao utu wa nje, lakini pia kuna utu wa ndani. Sasa kwa utu wa nje kuchakaa, anasema sio issue. Lakini utu wa ndani sasa nao ukichakaa, hapo ndipo kuna tatizo. Sasa yeye anasema ya kwamba utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani kila wakati unafanywa kuwa mpya. Ndiyo maana tunalo neno la hubiri kama hivi tunavyoweza kuketi na tukaweza kulisikiliza. Neno la hubiri mara zote linahitaji kutufanya kuwa wapya, yaani katika roho zetu na nafsi zetu kila wakati tufanyike kuwa wapya. Yaani wakati mwingine mtu ambaye amesimama katika hili neno na anayo imani hauwezi kuwa ni mtu mwenye kubabaika na yale atakayoyaona katika kanisa, yawe ni machukizo, yawe ni magonjwa, lakini kuwe ni kupitia hali wakati mwingine za umasikini, wengine hali za kukosa chakula, wanapita katika njaa. Haya yote hayawezi kumtenga na upendo wa Kristo. Maandiko yanatuuliza, je, ni jambo gani ambalo linaweza kututenga na upendo wa Mungu Baba? Mambo mengi yanaelezwa pale, lakini majibu ya yote inakuwa ni hakuna. Sasa hiyo ni kutaka kudhihirisha ni kwa namna gani katika ulimwengu huu kunayo mambo ambayo yanaweza yakaja yakiwa na majaribio ya kututenga na upendo wa Mungu. Lakini tukitambua kwamba kwa Mungu kunawezekana kushinda chochote kile, basi hatuwezi tukaishi kama wenye wasiwasi. Yesu Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu aliweza kuyapitia yaliyo mengi. Mengine yalikuwa ni ya kumvunja moyo, mengine ni ya kumkatisha tamaa. Nimekuwa nikiwaambia baadhi ya wapendwa, wakati mwingine wahudumu wenzangu, kwamba katika safari tuliyo nayo usikubali mtu yeyote akuvunje moyo na akukatishe tamaa. Usikubali wakati mwingine hata kama ni muumini mwenzako uingie katika hali ya kujenga chuki pamoja naye, kwa maana ya kwamba wakati mwingine ufikie tu useme, mimi siwezi. Mimi nimekutana na mtu hapa juzi kati ananiambia, mimi siwezi kusali kanisani kwa sababu kuna mtu fulani fulani sina maelewano naye mazuri. Sasa ukikuta mtu anayekueleza kitu cha namna hii hajaelewa nguvu iliyoko katika upendo wa Kristo. Ambacho kimembabaisha ni utu wa nje ambao ameona sasa ukichakaa basi yeye ameweza kujitenga na upendo wa Mungu. Kristo alidharauliwa. Kristo aliteswa. Lakini kabla ya hayo yote, wakati yuko na wanafunzi wake kusoma kitabu cha Injili ya Yohana anapomsimulia sura ile ya 16 na mstari wa 33, anasema ya kwamba hayo nimewaambieni ninyi mpate kuwa na amani ndani yangu. Lakini anawaambia ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda huu ulimwengu. Jipeni moyo kwa sababu mimi niliyekuwa katika hali ya ubinadamu kama ninyi nimeushinda huu ulimwengu. Na likawa ni andiko ambalo Ilikuwa ni la kuwajenga na kuwatia moyo wakati huo na majira hayo. Hata wakati huu na majira haya linapotujia sisi, ni neno ambalo linahitaji bado kuendelea kutuimarisha kila wakati. Mtume Paulo, nikirudi tena pale pale katika kitabu cha waraka wake wa pili sura ile ya 4 mstari huo wa 16 ambao umeweza kutuongoza jioni ya leo, lakini katika mstari wa 17 maneno machache anayozungumza na ningetamani niweze kumaliza na hayo. Anasema ya kwamba katika ulimwengu huu tunayo dhiki. Lakini tazama, yeye anasema ya kwamba dhiki tulio nayo katika ulimwengu huu ni nyepesi. Maana dhiki yetu ni nyepesi. Yaani Mtume Paulo anasema ya kwamba hakuna dhiki iliyo ngumu, anaita dhiki tulio nayo ni nyepesi. Na ukiendelea mbele zaidi anasema ya kwamba dhiki hiyo iliyo nyepesi ni ya muda kitambo tu, ni ya muda mchache, si ya muda mrefu. Hebu piga picha. Mimi siku moja nilikuwa najadili na watu, nilikuwa nawaambia, hebu piga picha. Yesu Kristo anasema ya kwamba atakapokuwa amerudi kuna wakati ambapo tutakwenda kusherehekea miaka 3.5. Sasa hiyo ni harusi. Siku moja nikamuuliza mtu, hivi ushawahi kupiga picha hii ni harusi ya namna gani? Kama katika harusi za dunia hii masaa mawili tunaweza tukasherehekea na watu wakati mwingine wakaondoka wananungunika kwamba hawajapata kile wanachotaka. Sasa hii sherehe ya miaka 3.5 imeandaliwaje? Yaani kama ni taswira ya sherehe, kama basi wakati mwingine kwenye sherehe tunakula kuku, tunakula nini. Sasa inawezekana kule hivi vitu vipo kwa miaka 3, kwa sababu sherehe, tunapozungumza sherehe nafikiri unapata picha. Sherehe ni taswira ya kwamba siku hiyo tutasherekea, tutakula, tutakunywa, tutaimba, tutafurahi, tutacheza. Haya yote yanakuwepo katika sherehe. Sasa anaposema ya kwamba kuna hiyo sherehe ya miaka hiyo, lakini bado kuna miaka 1000 ya amani. Hivi piga picha kwamba sasa kipindi hicho, kama sasa hivi tunaambiwa ya kwamba kipindi tulicho nacho ni cha muda. Sasa je, miaka hiyo 1000 itahesabikaje? Ni kipindi ambacho kwa lugha ya kawaida na taswira iliyo nyepesi tunaona kwamba ni kipindi kirefu mno ambacho tunaandaliwa kwa ajili ya hicho. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, Paulo mtume anamalizia kusema ya kwamba maana hiyo inatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi. Yaani kwa maana ya kwamba dhiki ile nyepesi tunayoipitia inatuandaa kwa ajili ya ule utukufu wa milele ambao Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, lengo lake la kutengeneza mazingira na njia ambayo imeendelea kuwepo hata sasa ni kwa ajili ya utukufu huo. Bwana awabariki. Amen.
Amen.